Mambo yote na kuwa na success katika jambo lolote, tunafaa Mungu aonekane katika lile jambo, lakini si wewe ambaye umefanya yale mambo. Bwana asifiwe. I even had to repent. Nikaenda mbele zake Mwenyezi Mungu na nikaomba Mungu, nikamwambia unisamehe kama katikati ya maneno ambayo niliyazungumza ama matendo ambayo nilitenda nilisahau na nikashindwa kuelekeza watu kwako, nikawaelekeza kwangu. Ninakupatia sifa na utukufu na heshima, na niombe ya kwamba uweze kuniondolea. Kama umekasirika na unaweza kuleta hukumu kwa ajili ya wewe kunyang'anya utukufu, ndagũthaitha Mwathani wamũkĩre ngumo na ũgoci na ũtwehererie ũndũ wothe ũngĩtũma twĩyoere ũgoci. Na jambo hilo likaanza kunisumbua kuanzia wakati huo, na nikawa siku zote ninakumbuka wakati Mungu anaweza kututumia kwa njia yoyote. Mara nyingi labda kama ningekosa kuingiwa na hali ile ya hofu, ningemwambia yani tutoire kuona tuko tu tuliokuo na hata na nitwekaga makiria uguo wona. Yani unaweza pata ya kwamba unajitolea sifa. I remember in the Bible kuna wakati ambapo Paul, mtumishi wa Mungu Paulo na kina Silas walienda wakahubiri mahali, na walipohubiri na Mungu akawatumia watu wakafunguliwa, watu wakapona, mambo makubwa yakafanyika. Wale watu wa ule mji wakakusanyika na priest wakaitisha ng'ombe na kondoo na maua, wakasema hii ni miungu, haya si watu wa kawaida, na ni lazima tuwatolee dhabihu. Na athĩnjĩri arĩa marutaga magongona hĩndĩ ĩyo wakaja wakiwa na nia ya kuwatolea kina Paulo. Paulo akawauliza ya kwamba kwa nini mnaona ni kama sisi tumefanya haya mambo ambayo yamefanyika? Nyinyi hamjui kwamba sisi ni wanadamu kama nyinyi, lakini Yesu mliyemsulubisha ndiye amefanya mambo haya kutupitia sisi. We are just but vessels mbele zake Mwenyezi Mungu. Lakini Paulo hakuweza kuwazuilia, wakaendelea mpaka wakachinja zile ng'ombe, wakaleta maua ya kifahari, wakaweka kwenye malango, kwenye geti ya ule mji. Na Paulo walipoona ya kwamba wametolewa dhabihu, Biblia inasema kwamba Paulo alirarua mavazi yake, akakasirika pamoja na kina Silas, wakakasirika sana, wakakataa utukufu na wakasema ya kwamba mambo haya ambayo mmeona tumeshuhudia sio mambo ambayo sisi tumeyafanya kwa nguvu zetu, lakini ni mambo ambayo yamefanyika kwa jina la Yesu Kristo ambaye mlimsulubisha. So tunapokuwa na mambo ambayo tumefaulu, kwa mfano nashukuru hata vile ambavyo the spoken words ambazo zimesemwa. Towards the end of those spoken words wamesema ya kwamba we give glory and honor and praise to God. Hallelujah. Kwa sababu despite the achievement and everything, nakumbuka kuna neno nimehubiri majuzi linafanana na hili, but siku ya leo ninaongea specifically kuhusu giving glory to God. Wakati mwingi tumesahau kumpatia Mungu utukufu. Na wakati ambapo tunakosa kumpatia Mungu utukufu, tutaeleza pale chini hasara kadhaa zinazofanyika wakati ambapo tunakosa kumpatia Mungu wetu utukufu. So wakati jambo zuri limefanyika na unasikia watu ni vizuri kupokea pongezi, ni vizuri kushukuriwa, lakini katika zile pongezi na shukurani kuna kitu ambacho haufai kuchukua, kinaitwa utukufu. Tuna walimu wa Bible study, tuna praise and worship team, umeimba vizuri, Mungu awabariki. Tuna wale ambao wanatutrain, tuna wale wanatuchezea vyombo mahali hapa, tuna development team, tuna viongozi hapa, na sote kwa pamoja tunafanya kazi ambayo ni nzuri. So ni vizuri kupata zile pongezi, na wakati ambapo tunashukuriwa ni vizuri kupokea zile shukurani, lakini ndani ya zile shukurani tuwe makini sana, tusije tukachukua utukufu wa jina la Mungu. Biblia inasema katika Zaburi 29 verse 1 and 2. Mpeni Bwana enyi, that is Psalm chapter 29 verse 1 and 2. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Give unto the Lord, all you mighty men, give unto the Lord glory and honor. Verse 2. Mstari wa pili. Mstari wa pili.
Sema ya kwamba mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri na utakatifu, ama uzuri wa utakatifu. Kwa hivyo wakati huu tunapoendelea, ni vizuri kuelewa ya kwamba ni Mungu wetu anatamani tukaweza kumpatia sifa na utukufu. Hata unapofanya jambo lile nzuri, ni maandiko na ni matamanio ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu na hata gawana utukufu wake na mwanadamu yeyote. Mwathani arogocwo. Ngai ndagayanaga ũgoci na mũndũ. Na wale ambao kwa hata katika maandiko wamewahi jaribu kujichukulia utukufu, tutaangalia katika maandiko ni nini kiliwafanyikia. Kwa hivyo Mungu wetu hapendi wakati ambapo aikoro hekendo, Mungu anaweza kukuachia mambo mengine yote. Mungu hana shida na wewe labda kwa mali, hata mengine yote haya Mungu ana shida nayo. Lakini mahali Mungu anaingia na anaanza kujipigania, anajitetea, is when you try to take his glory. We are here to speak about rendering glory to God. Tulirikanage kũhe Ngai witũ gĩtĩo na riri na ũgoci, tondũ ũngĩgetĩkĩra kũgocwo ithenya-inĩ rĩa Ngai, whenever you invite glory, you receive glory in place of God. Kuna kile ambacho Mungu anaingilia na kuna mambo ambayo Mungu anayafanya. We need to understand that glory is sacred. Glory is sacred. Kama vile, I mean, sacred ni vitu ambazo imetengwa na inafaa specifically kuwa ni ya Mungu and not to be shared among human beings. Tunatoa dhabihu na sadaka na tunaamini ya kwamba they are sacred. Unajua hata ukija hapa, kwa mfano hizi sadaka zimetolewa na zimekuwa zimetakasika. So hata tukipata mtu mwenye hapa analala njaa, hatuna ruhusa hata mbele zake Mwenyezi Mungu kuchukua hizi sadaka tuseme ya kwamba tunamnunulia kilo 1 ya unga. Ni makosa na ni dhambi mbele zake Mwenyezi Mungu. Nebukadneza alipotumana kwa hekalu akasema kwamba vyombo vya hekalu viletwe, bakuli, vikombe, na akaita marafiki zake walikuwa na birthday, na wakatumia zile vikombe na bakuli kukunywa pombe na divai wakati ule. Wakati walikuwa wanaendelea kusherehekea, ndio waliona kwa ukuta imeandikwa mene mene tekel parsin, kwamba ufalme wako umepimwa na imeonekana ya kwamba uko chini ya mizani, na kuanzia sasa Mungu atachukua ufalme wako na ameugawanyisha kwa the Medo Persian and the Medo-Persian Empire. So tunaona ya kwamba Mungu anapo anything that is sacred kinapochukuliwa, Mungu anaingia kujitetea yeye mwenyewe, including the glory. When we take the glory of God na tunaifanya kwamba ni yetu, Mungu anaingilia na anaanza kujitetea. Wewe ukiona mtu ukiwa tu kwa street hivi, ona mtu akugutha thimu, hawezi enda hapo kugusia ati oi nirudishie tafadhali oi. Unainyang'anyana na ile energy yote uko nayo. And our God is strong, our God is powerful. Wale ambao wanaenda kujichukulia utukufu, Mungu anawastrike kwa sababu ni lazima aonyeshe kwamba utukufu haukufaa kuwa wako, the glory was supposed to be mine. Amen. Na kwa sababu nimesema kwamba sikutaka kuchukua muda mrefu, tunafaa tutukuze Mungu hata in small matters, hata kwa mambo ambayo ni madogo. Na kuna watu ambao wako na shida na kujichukulia utukufu. Kuanzia wakati huo niliambia Mungu na nimekuwa nikiombea moyo wangu sana. Naambia Mungu ya kwamba hata kama Mungu utaweza kutumia watu ama mimi na wale wengine, tusaidie kutofautisha mahali pa kupongezwa na mahali pa kupokea utukufu wako. Haleluya. Wacha niingie katika zile hatari ambazo, because now nimeruka ili tunafaa kupatia Mungu glory through our lips, and again with our character and again with our motive. Biblia inasema katika Mathayo 5:16 ya kwamba matendo yenu ni taa tuweze kuangaza katika ulimwengu ili tukamletea Mungu wetu utukufu. So hata matendo yetu tunapo yale mambo ambayo tunayatenda, kuna mambo unaweza kufanya na uletee Mungu utukufu automatically tu, watu wanatukuza Mungu kupitia kile ambacho wanaona ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale mambo ambayo tukiyafanya tunaweza kujiletea mambo mabaya. You even remember, kabla hatujafika pale, ukisoma katika Genesis chapter 11, kuna watu ambao walikuwa Safiri walikuwa pamoja wakati huo, dunia ilikuwa language ni moja na walikuwa wanaongea lugha moja duniani. Genesis chapter 11 from verse 1 nasema ya kwamba watu wale wakiendelea na safari walikuwa wanatembea tu dunia, wakafika mahali kunaitwa Babilonia. Walipofika pale Babilonia, wakiongozwa na jaji alikuwa anaitwa Nimrod, wakasema mahali hapa ni pazuri, na kile tunafaa kufanya, tutajenga mnara moja mrefu ifike kule kwa mawingu, na sisi tutajiletea utukufu. Hawakusema kwamba watamtukuza Mungu. Kwa hivyo Mungu hakuwa na kusema kwamba watengeneze matofali na watengeneze ile mota ya kutengeneza ile nyumba na wajenge nyumba moja mrefu mpaka kwenye mawingu. Mungu hakuwa na shida na matofali. Mungu hakuwa na shida na ile nyumba. Lakini kile kilisababisha Mungu awe na shida na wao ni mahali ambapo walisema tujenge nyumba ndefu tujiletee utukufu. Mungu akaingia akashuka na akaona hawa watu kile wamekubaliana kufanya hakuna mtu atawazuilia. Na kuanzia hapo akawatawanyisha, and they had said actually ya kwamba tujenge hii nyumba tujiletee utukufu, ndio tusije tukatawanyika tujipate tumejaa dunia mzima. Matiendaga kuhurunjuka. So when God came, because they took his glory, Mungu alipokuja na kuingilia katika ule mjengo, aliwatawanyisha. Jambo la kwanza akatawanyisha ile lugha, na kisha baadaye wakawa scattered dunia mzima. Kwa hivyo wakati ambapo hata zile project tuko nazo ya binafsi kama kanisa na mambo kama hayo, tunapojiletea utukufu, Mungu anaweza kuingilia hata kabla ya yale mambo tunahitaji kabla hayajakamilika. Ule mnara haukukamilika, Mungu hakuruhusu, because the motive behind the idea, I mean the motive behind that project was to gain their own glory. They were to bring glory to themselves. Mungu akaingilia na akasema kwamba hiyo haitawezekana, na akawatawanyisha, and the project did not continue. So tunapo angalia neno la Mungu, mambo ambayo yanatupata wakati tunajiletea glory ni mambo kama gani? Tukiangalia in the book of Romans chapter 1, Warumi 1, Romans 1 verse 21 to 24. Biblia inasema kwamba because that when they knew God, they did not glorify him, neither were they thankful, but became vain in their imaginations, and their foolish heart was darkened. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumletea utukufu kama yeye ndiye Mungu, wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Verse 22, wakijinenea kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu wa mfano na kwa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hiyo, verse 24, Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Na ukiendelea kusoma utaona mambo mengine mabaya yaliyofuata. Biblia inasema kwamba hawa watu ambao walikuwa wanaandikia barua hii na Paulo wa Warumi, Biblia inasema kwamba kwa sababu hawakuona vizuri kumletea Mungu utukufu, lakini utukufu ambao ulikuwa ni wa Mungu, walijenga miungu yao ambao ni haiongei na haisikii. Wakatengeneza miungu, wakailetea ule utukufu walifaa kumpatia Mungu, wakapatia hii miungu, wakaipatia ule utukufu. Na Biblia inasema kwamba kwa sababu hiyo Mungu akasababisha wakoseane heshima, jambo la kwanza. Na wale walikuwa wanajiona wenye hekima, Ngai akĩmakĩgia, akĩmaritia arĩa meonaga marĩ ogĩ, nĩ tondũ hawajampatia Mungu ule utukufu. So when we tend to receive or to take his glory, wale ambao ni wenye hekima, Mungu anafanya kama vile alivyofanya kwa Waisraeli, ya kwamba wale ambao ni wa Biblia imetumia neno kupumbazika ama kupumbavuka. Walikuwa wenye hekima, lakini Mungu anageuza mawazo yao, wanakuwa duazi, wanakuwa watu ambao hawafikirii vizuri tena, kwa sababu yeye hakubali hata kidogo kushiriki utukufu wake na mtu mwingine.
Na hizo ndizo hatari ambazo zinaweza kupatikana wakati ambapo tunajiletea utukufu. Na hatari moja ni kwamba wakati tunajiletea utukufu, danger number one, when we take the glory of God, we invite the discipline of God. We invite his discipline. Kwa hivyo watu wengine tunapoona hata wakihukumiwa na Mungu ni kwamba walijiletea utukufu ama walitaka kuchukua utukufu wa Mungu. Ukisoma mtu kama Nebukadnezar, he was a king, alikuwa mfalme, and in fact Biblia inasema kwamba wakati wake alikuwa ameheshimika dunia mzima, kutoka hata ile ndoto aliletewa na Mungu, maana aliota ndoto ya kwamba kuna mti umemea kutoka chini ya ardhi, mti huo umeenda mpaka mbinguni, alafu matawi yake yameenda mpaka mwisho wa dunia pande hii na mwisho wa dunia pande hii, mwisho wa dunia pande hii na mwisho wa dunia pande hii. Na ule mti ulikuwa na matunda mazuri sana. Akaota kwa ile ndoto ya kwamba yale matunda yamekuja yameondolewa na zile branches zimekatwa, na wale wanyama walikuwa wanapata kivuli chini ya huu mti wakakosa tena kupata ile kivuli, na mti huu ukakosa matunda. Aliposhindwa na hii ndoto ni nini, akakuja akauliza mtumishi wa Mungu Danieli. Danieli akamwambia, huo mti ambao uliona ni wewe Nebukadneza, na ya kwamba hivyo ndivyo, kwa sababu baadaye alipokuwa akitembea akiwa mfalme, one year after that interpretation of that dream, one year later, huyu mfalme alikuwa anatembea mahali kwa mji kule town, kwa nyumba yake, kwa palace kule juu ya ghorofa. Akaangalia, akaangalia, akasema kwamba tunaweza maybe we can read in the book of Daniel chapter 4. Daniel chapter 4, ninaenda nikimalizia as I had promised, I'm not going to take long. Daniel chapter 4 from verse 30, 31. Biblia inasema, tuanzie mstari wa 30. Mfalme akanena akasema, mji huu ambao ni Babeli ni mkubwa sana na nimeujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Tadikireni hapa, sikiza hapa, huyu mfalme ako juu ya ghorofa, ameangalia ile town alikuwa amejijengea, akasema ya kwamba hii town yote hii yenye inaitwa Babylon ni mimi nimejijengea kwa nguvu zangu na nimejiletea ndio iwe utukufu wa enzi zangu, ya kwamba generation wataka kuja baadaye watakuwa wakisema mimi ndio Nebukadneza, hii mjengo ni Nebukadneza alijenga. Biblia inasema namna gani? Wakati bado alikuwa anaongea yale maneno ya kujiletea utukufu, verse 31, hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, ee mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, na wewe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba, those 7 years, zitapita juu yako, hata utakapojua ya kwamba aliye juu ndiye anamiliki katika ufalme wa mwanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Wakati Nebukadneza alikuwa anajisifu na kusema nitajiletea utukufu huu, sauti ikatoka mbinguni ya kwamba wewe Nebukadneza, hata kama ndio mfalme, kuanzia siku ya leo utakuwa kule jangwani, ukuthie githaka, utakula majani kama ng'ombe for 7 years, mpaka utakapokuwa umejua ya kwamba kuna Mungu mbinguni anayestahili kupokea utukufu, lakini si wewe mwenye utukufu. Na Biblia inasema kwamba alipokuwa maneno yale, immediately baada ya maneno haya, Nebukadneza akawa mwenda wazimu na ni mfalme wa nchi tena dunia mzima, akawa mwenda wazimu, akaanza kula nyasi. And for 7 years the Bible says alikuwa kule kichakani akila nyasi na majani kama mnyama wa kawaida. Ilifanyika kwa sababu gani? Kwa sababu amejiletea utukufu na kuona ya kwamba ameachieve yale mambo yote kwa nguvu zake. Mungu atusaidie na atuzuilie tusije tukajichukulia utukufu, kwa sababu kukula nyasi sio tu kama vile Nebukadneza, hiyo ni kubadilishiwa hali yako. Yaani andũ makarora makarigwo atĩrĩrĩ, wewe ambaye tulijua uko mahali fulani na mahali ambapo tunakuona saa hizi, hizo ni areas mbili ambazo ni tofauti sana. Yaani you've been reduced. Can you imagine from the position of being a king mpaka kuwa ona kaba hihi angĩakĩhĩrĩire ũthamaki akorwo kĩndũ kĩngĩ ũguo raia wa kawaida, lakini amepunguzwa kutoka kwa ufalme, Ameshuka kupita raia, amekuwa mpaka mnyama ona rĩu to nyamũ ya mũciĩ na rĩ ng'ombe tondũ ng'ombe ĩrĩaga kũu mũciĩ, yeye anakula kule kichakani. Praise the Lord. Na hayo ndio mambo ambayo yanaweza kutufanyikia, and that is how God is serious with whoever tends to take his glory. That is how serious God treats the glory. Wakati anaona kuna mtu anataka kuchukua utukufu wake, ũguo nĩguo akoragwo ena ũru na ruo na kĩndũ gĩgwĩtwo riri. Ndendaga kũgayana riri na ũgoci wake, hapendi kugawana utukufu wake na mtu mwingine. Kuna mfalme mwingine bado ile kitabu cha Matendo ya Mitume, you can read at your time. In the book of Acts chapter 12 verse 21. Kuna mfalme aliitwa Herode. Wakati mmoja alikuwa ameshinda mataifa mengine vita, na siku moja wakamuuliza kwa heshima, wakasema Yesu mfalme akuja sasa akuongeleshe. Akaita mkutano na watu wakakusanyishwa wakuja waongeleshe. Wakati ambapo akatoa speech, akaongea vizuri, akaongea vizuri, akaongea vizuri. Baada ya yeye kumaliza ile speech, watu wakakuja wakasema, huyu mwenye ameongea sio mwanadamu, lakini ameongea kama miungu. Aria ta Ngai, nĩ Ngai ciaria ti mũndũ waria. Hiyo speech sio wanadamu wa kawaida. Na yeye akachukua ule utukufu. The Bible says kwa sababu alichukua ule utukufu, alianguka pale pale na akakufa, tumbo yake ikapasuka na mwili wake ukatoka wadudu. Muthamaki ũkwaragiria andũ a bũrũri alikuwa anaongelesha, ana address kama vile tumekuwa na Jamhuri Day ama Madaraka Day, president akiwa pale anahutubu, anaanguka na mwili wake pale pale unaanza kutoka madudu, umeoza immediately baada ya kuwa stricken na Mungu. Na ni jambo gani limesababisha hiyo? Ni kwa sababu amechukua utukufu. And the Bible says, the Bible is very specific on that point, that because Nebuchadnezzar did not give glory to God, the angel of the Lord struck him, ikaweza kumstrike na akaanguka na mwili wake ukaoza, na pale pale akaanza kuondoka na wadudu. No one will atreataga. That is how serious and sensitive God is when it comes to glory. Jambo la pili, tunaweza kupoteza baraka ambazo zinasababisha kujiletea utukufu. Sauli aliitwa kuwa mfalme akiwa mtu mdogo sana, hata hajulikani, alikuwa hata muoga. Mpaka siku ya kwenda kufanya mfalme, anatoroka, anajificha ndani ya mizigo. Watu wanamwendea pale, wanamwambia wewe ndio mfalme, umechaguliwa. Sasa hizo amejificha huko kwa mizigo. Baadaye baada ya kuwa mfalme, anajiona mkuu, anakosa kumletea Mungu utukufu. Na Biblia inasema kwamba nimekuondoa katika ufalme na nimejitafutia mtu mwingine mwenye ana roho yangu ambaye ni Daudi. So when we receive this glory, ile baraka ambayo Mungu alikuwa ametuletea, labda umejiletea, kwa mfano wewe ni mwimbaji, kwa mfano wewe ni kiongozi mahali, ama vile ambavyo labda Mungu amenitumia kwa njia moja au nyingine, tumeomba na jambo limefanyika na watu wameanza kusifu, oh, na by the way, tukiwa tu mahali pale niseme ya kwamba kama Mungu ataendelea kutufanyia mambo na miujiza na maajabu, sio pastor wetu, sio elder wetu, sio fulani wetu, utukufu wote tunampatia Mungu. Praise the Lord. Na andũ no makũninithie. Herode hata si watu ndio walisema, Herode ameongea ni kama Mungu. Herode ameongea kama Mungu. Na yeye kwa sababu ya kuchukua ule utukufu, hakumpatia Mungu utukufu, aka maisha yake ikafika mahali pale. So unaweza kuwa umebarikiwa na jambo fulani na ulifanya na watu waone kwamba jambo hilo umefanya kwa njia ambayo ni ya ajabu sana. And they start praising you. They start bestowing glory on you. Tafadhali watu wakikuwekelea utukufu, ondokea utukufu. All glory and honor belongs to God. The Bible says that not unto us, O God, but all glory we ascribe unto you.
Amen.
So hiyo ni tunaweza kupoteza zile baraka. Jambo la tatu, hatari ya tatu, ukijichukulia utukufu, Mungu atakuja mwenyewe kuonyesha watu that wewe ulikuwa mtu mwenye, si wewe ulifaa kuchukua ile nafasi. Amen. Siku moja nilienda mkutano ya shule na mwalimu alipokuwa akiita zile positions, sijui alifanya makosa gani, na akaita mwanafunzi akasema huyo mwanafunzi ndiye alikuwa position 2. Na mwanafunzi akatoka huko nyuma amefurahi, amefurahi sana. Na kwa sababu hakuwa na performance nzuri shuleni, darasani, hata Wale wengine wakashangilia, hata walimu wakawa wameshtuka. Na mtoto akakuja akasimama kwa ile position ya number 2. Later mwalimu akarealize ilikuwa kwa makosa, kumbe alikuwa second last. So ile furaha yote yenye alikuwa amefurahi akiwa position 2, akirudi kwa laini pale nyuma kabisa, ile second last, you can imagine the shame, the pain, hata kama mzazi alikuwa pale. So wakati wewe umejitukuza, Mungu anapokuja kukurejesha in your normal position, ile aibu na uchungu ambayo itakuwa mahali pale hautawahi kupenda. And I believe that child, isipokuwa ni labda asaidiwe sana, lazima alikuwa traumatized sana hiyo. Na hiyo sio incident ambayo ni rahisi sana. Mwathani arogocwo. So tunapojitukuza na kujiweka mahali pa Mungu, yeye hukuja na anakuondoa watu, anahakikishanga vile watu wote wameshuhudia ya kwamba umewekwa pale, atahakikisha wote wameona amekushukisha. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. But those who lift themselves up, he humbles. Kama ukoro we haha thĩ, Mungu aseme akuweke pale juu. Badala uwekwe pale, tukuweke pale, tukuweke pale, tukuweke pale, yeye akuje akurudisha hapa chini. Bwana Yesu asifiwe. So that's another danger ya kwamba God will prove you wrong, ya kwamba uko katika position ambayo haifai. The last thing ni kwamba kama vile aliwafanyia wale watu wa Babylon, walikuwa wamesema tujenge what was that tower, wajenge iweze kufikia kule mawinguni, lakini aliposikia hivyo akasema ataingia na akaweza kuwaskata. Let me tell you something. Tukisema ya kwamba tunataka turembeshe hii kanisa, hata huko nje tuweke mataa, tuweke nini, hata tuweke speakers, yani throughout, hata ukiingia unapatanga ni worship songs zinacheza, zinacheza, ukikuja maombi unapata speakers ziko on throughout. It is possible. But if we can decide to do that for the motive, tukiwa with this motive ya kwamba tunataka kujiletea ile glory, mambo ambayo Mungu, jambo la kwanza, hiyo project haitawahi kuafikiana. Jambo lingine ni kwamba Mungu anaweza kutuskata kama vile aliskata wale watu ambao walisema wacheni tukuje pamoja tujenge, tujiletee utukufu. So hata zile project tutafanya na yale mambo yote tutayafanya kuanzia leo na kuendelea, tuyafanye tukiwa na nia moja ambayo ni kumletea Mungu utukufu.
Amen.
Haleluya. Sio sisi tutukuzwe, lakini ni Mungu apokee utukufu. Sio mbaya kushukuriwa, ti ũru gũcokerio ngatho, no nĩ wega ũthathaũre ngatho na ũgoci. There's no problem with being applauded. Wacha watu wa kuapplaud na ile yote hiyo ni vizuri, haina shida. Give respect where it's due and that honor where it's due, that appreciation where it's due. Lakini when it comes to glory, hainanga option nyingine. So na jambo moja unapaswa kujizuilia, usiwahi kukubali kuweka Mungu na mwanadamu kwa sentence moja when it comes to matters to deal with glory. I mean, nasema hivi, watu wanaweza kuambia, unajua kama ninapenda sana mambo ya utukufu, hata nitasumbuliwa nikitoka hapa na hii mahubiri, naenda nikiuliza watu, "Muiguire ndahunjia atia? Unasikia nimehubiri aje?" Ama mlionaje wimbo? Unaona wakati nilichukua maiki ndio watu walianza kuruka. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Usitamani sana kusikia ni nini watu wanakusifu kwa njia gani. Unaposifiwa unachukua utukufu wa Mungu, na Mungu akikuja kujichukulia ule utukufu, jameni, hautapenda. Unaweza kosa kufa kama Herode, unaweza kosa kupelekwa kichakani kama Nebukadneza, lakini Mungu atafanya tu jambo la watu wajue he handu mwahĩngĩcanire nake. So usikubali kuwekwa, hata wewe usikubali watu wakuweke kwa group moja na Mungu, atĩ tiga nĩ Ngai na ng'ania, tiga nĩ Ngai na wakĩarie, yo Bible study ndingĩanyitire ũrĩa, tiga nĩ Ngai na wakĩarie, tiga nĩ Ngai na elder, tiga nĩ Ngai kana tiga nĩ pastor witũ, tiga nĩ elder witũ. Bwana Yesu asifiwe. Najua Understood sana, na ndio nikaonyesha pale mwanzo nikasema leo sina neno tamu kwa sababu lina ukweli ambao wakati mwingine, and most of the times ni wakati ambapo tumechukua utukufu wa Mungu badala ya kumpatia Mungu wetu utukufu. Sina muda wa kuleta zile benefits, maana kuna benefits kama 7 za kumpatia Mungu utukufu. I may not have time to bring them up, lakini kwa wakati mwingine nitafanya yale. No, twendeme, tujizuilie. Nisikilize ninapomaliza. Tujizuilie sana kuchukua utukufu wake Mungu. Ngai ndagayanaga glory na mũndũ kana kĩndũ o gĩothe. Akiona kile kinataka kuchukua utukufu wake, anakiseta aside. Sasa utang'ang'ana na Mungu kweli? No hote kung'ang'ana na Ngai? Hatuwezi. So ũngĩkaigua hena handũ hena ngumo na ũgoci, ehera utige Ngai ho. Kaba we akũ invite. Akwambia we are together in this, which is possible. Aliita Daudi. Daudi ameondolewa kabisa na anamleta. Na ndio unaona mimi sina shida na najua tuko okay, wakuheshimiwa waheshimiwe. Lakini ndio unaona mimi sina shida na hizi maprotocol zote hizi. Kwa sababu wakati mwingine labda usipoadressiwa na vitu zingine, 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 hii yote hii inatushusha. Bwana asifiwe. Haina haja atendile nisikie vibaya juu elder sijaletewa Bible. Na nimetoka nayo nyumbani, kayalito hakuma hali ya haha. Ama nimeingia tu. Labda watu na expect nikiingia watu wasimame, sijui afanye nini. Najua labda haina shida kama kuna mwenye labda wanapenda yale, ni vizuri. Mimi sina shida na heshima, wa kuheshimiwa aheshimiwe. In fact, maandiko yanasema ya kwamba stand up in the presence of elders. Ni maandiko maugĩte atĩ rĩrĩa mũthuri mũkũrũ agera harĩa ũrĩ, ama mtu wa kuheshimika anapopita mahali ulipo, ni vizuri kusimama. Lakini kile ambacho nataka ku-highlight ni kwamba tuweze kutofautisha heshima na utukufu. Amen. Kwa sababu labda sijafanywa jambo fulani, nasikia ni lazima people must know that I was present. Andũ no mũhaka mamenye nyuma ho, mongĩaga kũmenya atĩa? Lazima watawezaje kujua nilikuwepo? And I can do anything to make people know that my presence to be noticed. Kuna watu ambao wako na shida ya aina ile. Mimi sina tatizo. Watu ni kweli, wacha tuheshimiane. Mahali pa heshima, si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna tofauti ya heshima na utukufu. Sisi hatutajitwalia utukufu. All glory belongs to God. Na tutaweka wanadamu katika nafasi yake Mwenyezi Mungu. Wewe usikubali kuwekwa nafasi ya Mungu. Na mimi sijakubali na sitakubali kuwekwa nafasi ya Mungu. Kama watu wataombea watu wapone, utukufu ni kwa Mungu, ushuhuda ni wetu, uponyaji ni wetu. Kama watu watafunguliwa kutoka kwa vifungo mbalimbali, the glory and honor belongs to God. Sio sisi, na mwenye baraka ni kwa mwenye amefunguliwa. Hallelujah. The point was and still remains, all glory and honor be rendered to the Lord God Almighty. Tusimame kwa miguu yetu tunapomalizia. To develop, hii ni ushauri, neno la ushauri. Hata watu wakikupongeza labda umefanya jambo nzuri sana, hata hakuna shida kupongeza elder, leo umehubiri vizuri sana. Ni vizuri kusema asante, lakini tukufu thank you muno, Ngai witũ arogocwo. Asante sana, Mungu asifiwe. Ukiambiwa Githaiga leo umecheza keyboard vizuri sana, sema asante sana, Mungu atukuzwe. Yaani make sure hujachukua ile glory yote peke yako. Hata wakati wako mnaniambia si pastor nini nini nini, sio vibaya, gutire mundu uthuire kwirwo maundu twega. Lakini pamoja na kuchukua zile appreciation, ascribe all glory to God in the name of Jesus. Inamisha mkono wako dakika moja na umeweka kama kuna mahali umewahi kuchukua utukufu kwa ajili yake, just return that glory.
Let us give him all the glory and the honor, kwa sababu yeye anastahili sifa na utukufu na hakuna mwingine ambaye anastahili zile sifa na utukufu. All glory and honor belongs to you. Just give glory to the Lord God Almighty. Hata kwa ajili ya lile neno, however shallow or deep it was, lakini sifa na utukufu tunampatia Mwenyezi Mungu. Asante kwa ajili ya kila kitu ambacho Bwana kingetudanganya na tupate kwamba tumejiletea utukufu. When we sing, Father Lord, praises and honor and worship to you, and people get blessed, we, Father Lord, ascribe glory and honor unto you in the mighty name of Jesus. Thank you, Father. We worship your holy name, O Jehovah. Thank you, Jesus. You deserve the glory and the honor. We lift our hands in worship as we glorify your name. You deserve the glory and the honor. We lift our hands in worship as we glorify your name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Bwana, tunakupa sifa na utukufu siku ya leo, maana tumetambua na kukumbushwa na neno lako ya kwamba sifa na utukufu na heshima zinafaa kuwa ni zako. Mahali popote tumewahi kuchukua utukufu wako bila kujua, tunakurejeshea siku ya leo utukufu na heshima na adhama, maana zote ni zako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen.